Asifiwe. Naitwa Nabii Olivia. Karibu sana katika kipindi kizuri cha saa ya kufunguliwa kwako. Nina uhakika Mungu anaenda kufanya jambo jipya katika maisha yako. Watu utaniuliza kwa nini kufunguliwa? Kufunguliwa kulianza tangu Agano la Kale. Watumishi wa Mungu walikuwa wanafungua watu, na hata leo Yesu alituachia nguvu zake na neema yake kwa ajili ya kuponya, kwa ajili ya kuokoa, kwa ajili ya kubariki na kwa ajili pia ya kuinua. Ndio maana nataka kutafakari na wewe neno la Mungu kwa muda mfupi. My name is Prophetess Olivia Elisha. Thank you for taking this opportunity to listen to the word of God. It's time for your deliverance. Why deliverance? Deliverance is there from the beginning. From the beginning, the church used to be deliver people in a lot of situations. And I know today you are going to be healed in Jesus' name. In every situation, in any obstacle which is in your life, I know my God is able. Is going to heal you today. You are welcome. Kwanza wacha nikuombee we ambaye unanitazama. Baba, nasema asante kwa ajili ya mwanamke na mwanaume na kijana na baba huyu ambaye ananisikiliza muda huu. Ninaomba katika jina la Yesu, neno lako likawaokoe, neno lako likawafungue, neno lako likawaweke huru, neno lako likawatetee. Umesema ulituma neno lako kwenda kuwaponya katika maangamizo yao. Natamka kibali na upendeleo. Asante Bwana, maana kwako hakuna lisilowezekana. Katika jina la Yesu nimeomba, amen. Nataka kuhubiri na kukueleza ujumbe wa Mungu kwa habari ya kufanikiwa. Hivi kufanikiwa ni nini? Hivi mtu aliyefanikiwa utamtambuaje? Yamkini umeshasikia habari ya kufanikiwa, yamkini wewe mwenyewe unatamani kufanikiwa, yamkini wewe mwenyewe umekuwa ukiomba ufanikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mafanikio ni sehemu katika maisha. Unapokuja katika ulimwengu huu, kunakuwa na a special assignment, kunakuwa na kazi maalum ambayo Mungu amekuletea katika ulimwengu huu, and you have to fulfill the assignment. Ni lazima umalize hiyo kazi, na ndio maana ulimwengu huu unaouona haukuwa hivi ulivyokuwa. Waliokuwa enzi zile, kuna aina ya mafanikio waliokuwa wanayo. Mafanikio yanaenda generation to generation. Na wewe ambaye unanitazama, nina uhakika kabisa ulishasikia hilo neno, na hapo ulipo unatamani ufanikiwe. Sasa mimi nakuletea kufanikiwa kiungu. Bwana Yesu apewe sifa. Utafanikiwaje ndani ya Kristo? Na azungumzia kufanikiwa kiungu. Na nitasoma maandiko katika kile kitabu cha waraka wa tatu wa Yohana. Wapo watu pia katika Biblia ambao walifanikiwa. Tunaona watumishi wa Mungu kama Musa, tunaona kina Jeremiah, kina Isaya, kina Mika, kina Nahumu walifanikiwa, walitamani kufika mahali fulani katika maisha yao, walikuwa na mission katika maisha yao. Na wewe unanitazama kwa sababu ninajua Bwana anaenda kukufanikisha katika maeneo yote. Biblia inasema kwenye waraka wa tatu wa Yohana, inasema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Bwana apewe sifa. Nabii Olivia leo anazungumzia kufunguliwa uweze kufanikiwa katika Mungu. Wako watu wanafanikiwa katika shetani. Bwana asifiwe. Tunatawala, kuna ulimwengu mbili mahali hapa. Kuna ulimwengu wa roho wa Mungu ambao kuna malaika, Yesu, Roho Mtakatifu na nguvu za Mungu na uweza wake. Na kuna ulimwengu wa roho wa giza ambao kuna mashetani, majini na mawakala wake na wachawi. Wote tupo chini ya jua hili tukiwa na safari. Ili wewe uweze kuwa salama, ni lazima uchague kuongozwa na nguvu mojawapo, si kubaki katikati. Ulimwengu wa roho wa Mungu una Mafanikio ambayo ni permanent. Bwana apewe sifa. Na unaweza kufanikiwa kiungu na ukatajirika na ukamiliki na ukawa na vitu katika ulimwengu huu katika Mungu. Bwana apewe sifa. Sasa mimi nataka kuzungumza kufanikiwa kiungu. Ili ufanikiwe kiungu, hatua ya kwanza, chukua ile hatua ya imani ya kuokoka, ya kuwa na mahusiano na Mungu. Unapookoka ni roho yako inaokoka. Ukisoma katika kile kitabu cha Warumi ile sura ya 10 na ule mstari wa 9, Bwana Yesu apewe sifa. Unaokokaje? Unaokoka kwa kumkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako na kuamini moyoni mwako ya kwamba Mungu alimfufua katika wafu, unapokea wokovu. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa unaweza kufanikiwa katika Mungu kwa njia ya wokovu. Na baada ya kuokoka ziko baraka ambazo Mungu aliziahidi ambazo wewe hauta struggle sana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu alikuwa anaitwa Nikodemo, alikuwa haelewi namna ya kuokoka, akajua kuokoka ni kuzaliwa mara pili, kurudi kwenye tumbo la mama. Yamkini na wewe unatamani kufanikiwa, lakini haujajua utaokoka vipi. Si kuokoka si kurudi kwenye mwili wa wazazi, it's not a biological issue. Wokovu ni mahusiano yako binafsi na Mungu, roho yako inakuwa transformed, unaokoka na pale unaanza kutembea na mafanikio ya kiungu. Bwana Yesu asifiwe. Kubaki katikati huwezi kufanikiwa, utastruggle, utaanza kutafuta waganga na nguvu nyingine ikusaidie. Mimi nauzungumza kufanikiwa kiungu, kufunguliwa ili uweze kufanikiwa kiungu, which it is possible to be prosperous in God. Mko watu wengi mnatamani uwe na nyumba nzuri, uwe na maisha mazuri, ule vizuri, ulale vizuri, uwe na nyumba nzuri, uwe na fedha. Huwezi kuzipata. Unaweza kuzipata kwa kuchagua kuwa katika nguvu mojawapo ya hizi ambazo nimeeleza mahali hapa. Ufanikiwe katika Mungu ama ufanikiwe katika shetani. Na mimi niko hapa kumhubiri kufanikiwa katika Mungu. Utafanikiwaje? Katika mambo matatu. Cha kwanza, Mungu anakuita we mpenzi. Wewe ni mpenzi wa Mungu, hata kama watu hawakuoni, hata kama watu wanakuhukumu kwa mambo ambayo unayafanya. Unapochagua kutaka kufanikiwa kiungu, anakuita mpenzi, yaani ni mpenzi wake. Bwana asifiwe. Sasa lazima ufanikiwe katika mambo matatu. Ni mpango wa Mungu tufanikiwe, ni mpango wa Mungu tumiliki. Nimeeleza ukae vizuri, ule vizuri, ulale vizuri, utembee vizuri, uwe na vitu, pesa ikutoshe na iweze kusaidia na watu wengine. Lakini ni katika mambo matatu. Cha kwanza, Bwana anataka ufanikiwe katika afya. Cha pili, Bwana anataka ufanikiwe katika, anasema ufanikiwe katika mambo yote, afya yako, roho yako. Kuna kufanikiwa kiungu katika afya. Ukimpa Yesu maisha yako, lazima utatembea katika afya ya kiungu. Ukiachana na dhambi, maana unapofanya dhambi unafanya dhambi juu ya mwili wako, unaharibu hekalu la Mungu. Utafanikiwa tu unapokuwa mwaminifu kwa Mungu wako. When you are going to be faithful to your God, to be prosperous, it is your portion in Jesus name. Lakini kama unaendelea kucheza na dhambi, haya mafanikio ya kiungu nayozungumza hayawezi kukuhusu. Ni mpango wa Mungu ufanikiwe, uwe na afya njema. Yaani magonjwa ya kifamilia, magonjwa yaliyotokana na dhambi yasiwe tena sehemu ya maisha yako. Pili, ufanikiwe kiroho. Unapoanza kufanikiwa kiroho, utasababisha kufanikiwa katika afya. Roho yako inapokuwa na mahusiano mazuri na Mungu, baraka ni lazima. Nami ninaomba katika jina la Yesu, pokea afya njema wewe ambaye unaumwa, pokea baraka ya kiungu, roho yako ikafanikiwe katika jina la Yesu. Na Mungu ni mpango wake tufanikiwe katika mambo yote. Yaani haitakiwi tu uwe na afya njema, alafu uchumi wako ni mbovu, alafu moyo wako hauna amani, alafu hauna kazi. Ni mpango wa Mungu ufanikiwe katika vyote. Nami niko hapa ninaomba katika jina la Yesu, Mungu akupe afya njema, Mungu akufanikishe kiroho, uwe na mahusiano mazuri na yeye, uwe na nguvu za Mungu, utembee na ukuu wake, utembee na kibali katika jina la Yesu Kristo.
Naenda kuomba na mtu ambaye anasema, nabii, mimi sijafanikiwa. Naenda kuomba na mtu ambaye anatafuta mafanikio, amehangaika kwa waganga, amehangaika kwa wachawi, amehangaika kwenye mizimu, umehangaika kila mahali ukitafuta mafanikio. Nataka nikuhakikishie na nikwambie mafanikio ya kweli yanapatikana kwa Yesu. Na mchana wa leo ninavyozungumza ujumbe huu, unayenisikiliza, haijalishi umbali. Nasema katika ulimwengu wa roho hakuna umbali. Nitaomba kila roho, kila vifungo, muunganiko wowote uliojiunganisha wewe kwa kujua ama kwa kutokujua, unatoka leo na unaenda kufanikiwa katika jina la Yesu. Wa kina Musa, wa kina Yeremia walifanikiwa. Tunaye baba yetu Ibrahim alimiliki. Ni mpango wa Mungu wewe umiliki. Ninaamuru kisukari kiondoke kwako, ukimwi, kansa, UTI, magonjwa yote yaliyoachiliwa kwako ya kuachia katika jina la Yesu. Natamka uponyaji, natamka uzima, natamka kuendelea, natamka uwe na afya njema katika jina la Yesu. Be healed in Jesus' name. And I know that my God is going to make you to be a prosperous person in this world. Nina uhakika kwa maneno ambayo umeyasikia unaenda kufanikiwa. Usitafute mafanikio kupitia njia ya kinyume. Tafuta mafanikio katika Mungu. Na na hakika Bwana anaenda kukupa afya njema. Na ukishafanikiwa kiroho ni rahisi kufanikiwa katika mwili. Utaona vitu vya kimwili vinakufuata. Utaona kazi inakufuata. Utaona watu wa maana wanakufuata. Utaona kipawa kilicho ndani yako kinalipuka na kukufanikisha. Ninakuombea wewe ambaye unasema, nabii nimehangaika sana. Wewe ambaye unasema, nabii nimeteseka sana, kila ninachokifanya hakifanikiwi, ni kwa sababu pia ya nguvu za kifamilia. Bwana alinipaka mafuta kuwahubiri maskini habari njema na kuwaganga wale waliovunjika moyo na kuwatoa waliofungwa katika maangamizo yao. Wacha niombe na wewe. Father, I pray in the mighty name of Jesus. I released the anointing of fire to that man, to that girl. You are going to be a prosperous person in this world in Jesus' name. Receive it in Jesus' name. Baba, asante. Ninaamuru baraka ikufuate. Ninaamuru baraka ikutafute. Ninaamuru ukafanikiwe kiroho, ukafanikiwe kimwili, ukafanikiwe katika kila jambo unalolifuata. Katika jina la Yesu, tukutane tena wakati mwingine wa kipindi cha Saa ya Kufunguliwa. Shalom, shalom. Be blessed in Jesus' name. Amen.